Zinamfanikisha zaidi kuliko kile ambacho alianza kufanya mwanzo.
Sasa hapo tuna kitu kinaitwa self discovery. Self discovery, tunapozungumzia utambuzi binafsi, ni uwezo wa kujua wewe ni nani, ulizaliwa kufanya nini, una uwezo gani, una viwekezo gani ndani yako, una upekee upi, una kitu gani cha tofauti ambacho unaweza ukakifanya kwa watu au ulimwenguni au duniani kikakufanya uwe mtu mwenye matokeo tofauti na watu wengine. Kwa mfano, kile ambacho mimi nakifanya, nimewahi kufanya pia biashara tofauti tofauti tokea niko primary, secondary, nimefanya biashara nyingi sana tofauti, lakini baada ya kugundua kwamba capacity yangu iko katika kuzungumza, kuelimisha na kuambia watu kuhusu umuhimu, thamani na nguvu ya maarifa katika eneo la fedha na uchumi, nimejikuta ili eneo linanipa breakthrough, mpenyo ambao unanifanya, unajua kitu kitachoamua kwamba wewe uko sehemu sahihi ni matokeo unayo deliver kwa watu. Naelewa? Inawezekana kwako on that time au kwa kipindi fulani ukawa bado haujawa na magari makubwa, hujamiliki majengo, hujamiliki magorofa, lakini kile unachoanza kukideliver kwa watu kinaanza kuamua wewe ni nani. Aidha kama una karama ya uongozi, una ile nguvu ya kuongoza watu, kuelekeza watu vitu vya kufanya kwenye maisha, maana yake hilo linakuwa tayari limeshakuwa ni eneo lako la wito au eneo lako la kuzaliwa, kitu ambacho umezaliwa kukifanya. Ukifanya kitu ambacho hujazaliwa kufanya, utaishia kupata matokeo ambayo ni kama adhabu. So ili mtu ufurahie maisha, lazima ufanye kitu ambacho unakipenda. Ninafikiri kama taaluma hii ambayo unaipractice sasa hivi unaifurahia, unakuta hichi kitu moyoni mwako, hata kama ungefanya bure hulipwi, bado unasikia raha na unasikia amani. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia wewe ulizaliwa kufanya nini, vipaji, karama, uwezo wa asili uliozaliwa nao, ile passion, shauku, kitu gani usipokifanya wewe unahisi kama unaumwa, unahisi kama kuna kitu kimepungua. Hivyo vitu vina mahusiano ya karibu sana na fedha, kwa sababu fedha zinafuata kitu kinaitwa passion. Fedha zinafuata kitu kinaitwa uwezo wa asili. Fedha zina kawaida pia ya kuambatana na vipaji. Kuna mahali fulani kwenye historia ya mtu mmoja anaitwa King Solomon, aliwahi kusema hivi, kipawa ni kitu cha thamani kwake yeye aliyenacho, popote kinapogeuka kinafanikiwa. Ndio maana ukiangalia waimbaji, wanamuziki maarufu, watu ambao wamewahi kuandika sana, wakaandika vitabu bora vilivyokuwa vinagusa maisha ya watu wengine wamefanya biashara kwa muda mrefu na mafanikio wameyapata makubwa sana kutokana nini? Na kitu kinaitwa talent au passion au kitu ambacho amezaliwa kufanya. Kusudi la kuumbwa kwako ni nini? Kitu gani ambacho hata kama ungepewa pesa nyingi ungezipeleka huko? Yaani tukakupa kwa mfano, tukakwambia hivi, tuambie kitu kimoja tu ambacho unataka tukusupport hicho kitu kiweze kukufanya uweze kuishi maisha makubwa. Kitu gani? Eneo gani? Kama unachokifanya sasa hivi, hata ukipata pesa nyingi huwezi kupeleka pesa hiyo huko, maana yake hicho sio kitu chako. Kuna kitu kingine, siku ukipata mpenyo tu utaondoka. Na shida ni kwamba kwenye moja tofauti iliyopo kati ya matajiri na maskini ni kwamba maskini wanafanya kazi ili wapate pesa, lakini matajiri wanafanya kazi ili wapate uzoefu, maarifa na ujuzi wa kwenda kuziishi ndoto zao. Ndoto yako ni ipi? Ndoto sahihi ni ile ambayo inaendana na kusudi la kuzaliwa kwako, ambayo siku ukiifanikisha hiyo, bado unaweza ukaendelea kufanya kitu kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya ulimwengu na watu, hata kama wakati huo hufanyi kazi kwa ajili ya pesa. Pesa zinakuja tu automatic kwa sababu mifumo ikisha kuwa imara, mifumo ya mafanikio, mifumo ya kusudi lako inatengeneza tu gap ambalo itakuwa inaleta pesa kwako automatic. Ndio maana unaambiwa hivi, pesa ni thamani unayoitoa kwa watu ambayo inapelekea watu waweze kukulipa kutokana na kile ambacho umewapatia. Watakulipa kidogo, kikubwa, au hawasikulipe kulingana na kile kitu ambacho umekifanya kwao. Tujifunze kutoa value. Ni mfanyabiashara, toa value. Ni mfanyakazi, toa value. Ndio maana hata kwenye ofisi kuna mazingira fulani ukifanya vizuri zaidi unakuwa promoted, unapandishwa cheo, unapandishwa thamani na unalipwa vizuri zaidi. Kuna mtu anatoka kwenye ngazi ya kuwa mfanyakazi anakuwa ngazi ya msimamizi, anasimamia wengine. Maana yake kwenye kile kitu amejumlisha ule uwezo, utofauti na ule ile nani kuonesha kwamba unaweza ukawaongoza na wengine kufanya vizuri, maana yake wanakuweka juu. What you do, maana yake kile ambacho kiko ndani yako na ni Mungu amekuwa amekujalia ule uwezo wa asili wa kukutofautisha ili uweze kuleta value kwenye maisha ya watu wengine.